Kama alivyosema kaimu mkuu afisa elimu wa mkoa kwamba leo tunazindua rasmi kazi ya kusambaza vitabu vya kiada kwa shule zinazofundisha kwa kutumia Kiingereza kama lugha ya kufundishia. Hizi huwa tunaziita English Medium Schools. Ni mshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa juhudi zake za dhati za kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anapata elimu bora. Na kwa kulithibitisha hili, serikali iliipatia taasisi ya elimu fedha ya kutosha ya kuandaa vitabu kwa ajili ya shule za English Medium. Na kwa sasa niseme kwamba taasisi imekamilisha kazi hii, tumeandaa vitabu na ninajua kwamba hii ilikuwa ni kiu kubwa, kulikuwa na ombwe kubwa la vitabu vya shule zinazotumia Kiingereza kama lugha ya kufundishia. Kwa hiyo leo tutasambaza hivi vitabu Tanzania nzima. Niseme kwamba wasambazaji katika mikoa mingine ambayo shule hizi zipo, na nitaomba nitaje hiyo mikoa ambayo ina shule za English Medium za serikali. Naomba nizitaje hizo shule. Mkoa wa Arusha ni Arusha School, Kisimani, Moringe, Wosege Vision, Simba Vision na Masai Vision. Mkoa wa Dar es Salaam ni Olympio, Diamond, Oysterbay, Chang'ombe na Kigogo. Mkoa wa Iringa ni Mapinduzi. Mkoa wa Mbeya ni Angaza, Nyasa, Mkapa, Azimio na Nuru. Mkoa wa Ruvuma ni Lupilisi, Jamhuri na Changa pamoja na Darajani. Kwa hiyo kwa kifupi hizo ndio shule za serikali ambazo zinatoa elimu ya msingi kwa lugha ya Kiingereza. Shule zote hizi zitapatiwa vitabu bure kama ambavyo tunafahamu kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameadhimia kutoa elimu bora na bure kwa Watanzania wote. Vitabu vinatolewa bure na vitagawanywa kwa uwiano wa kitabu kimoja wanafunzi watatu. Huo ni mwanzo tu, lakini lengo la serikali ni kufikia kitabu kimoja mwanafunzi mmoja. Kwa hiyo ni sisitize sana matumizi ya vitabu hivi. Niwaombe walimu tuvitumie vitabu vizuri, lakini vile vile labda nisisahau kusema kwamba serikali haitoi vitabu kwa shule za serikali tu. Imetupatia pesa na tumeandaa pia vitabu hivi hivi kwa shule za binafsi. Nafikiri tunafahamu sote kwamba tuna wadau, tuna sekta binafsi ambayo inashiriki katika kutoa elimu. Kuna private schools ambazo zinatoa elimu ya msingi kwa kutumia lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo vitabu hivi navyo vimeandaliwa, ila wao watavipata kwa bei pungufu. Kwa hiyo vitabu ambavyo vitagaiwa kwenye shule za serikali vimeandikwa kabisa nyuma kwamba not for sale, ni bure. Lakini vitabu ambavyo vitaenda shule za private ni vya kuuza, vinauzwa kwa bei pungufu. Na kwa kusema hivyo sasa nitumie nafasi hii pia kutoa wito kwa mawakala wetu ambao walijitolea kuisaidia taasisi ya elimu kuuza vitabu. Niwajulishe kwamba vitabu hivi viko tayari. Karibuni sana taasisi ya elimu mvichukue ili viweze kuwafikia wadau. Tunao wakala nchi nzima wanauza vitabu vya taasisi ya elimu Tanzania. Lakini pia nitumie nafasi hii kusisitiza matumizi sahihi ya vitabu. Na nirejee kwenye sera na waraka wa Wizara ya Elimu kuhusu matumizi ya vitabu. Wizara ya Elimu inasema kwamba matumizi ya vitabu ni kitabu kimoja nchi nzima. Kitabu hiki kinaitwa kitabu cha kiada. Maana yake ni kwamba nikija Dar es Salaam nikiangalia mtoto anayejifunza sayansi ya teknolojia, kitabu anachokitumia ni sawa kabisa na kitabu ambacho kinatumika sehemu nyingine ya Tanzania.
Kwa tukio la leo ambapo tumeweza kupata vitabu kutoka Taasisi ya Elimu Tanzania. Ni vitabu vyenye ubora wa hali ya juu ambayo imeruhusiwa na serikali kuweza kutumika. Na hapo napenda kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya utawala wa Rais John Pombe Magufuli kwa kuwezesha swala la elimu kuweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Tumeshaona matokeo ni mazuri kutokana na juhudi zake ambazo amezifanya. Watoto wanasoma elimu bila malipo, lakini na vitabu tunapata. Vile vitabu ambavyo kwa kweli vina ubora kuliko vile ambavyo tulikuwa tunavinunua kwa watu wengine ambao wanachapisha tu vitabu bora liende. Lakini vya Taasisi ya Elimu ni vitabu ambavyo kweli vina ubora na vina matiri ambayo mtoto akisoma anapata maarifa ya hali ya juu. Kwa maana hiyo ni tukio ambalo la msingi ambalo litafanya shule ya Oysterbay iweze kuendelea kitaaluma juu zaidi, juu zaidi kabisa moja kwa moja.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Bonge la Kariakoo.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar. Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa Promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.